Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Swala la ndoa ni swala la kiroho kabisa kabisa, lakini pia linaingiliana na swala la kiutamaduni na la kijamii kwa ujumla. Sasa wanandoa wanapopendana, kuna faida nyingi zinaweza kujitokeza. Faida ya kwanza inapelekea tunasema ile emotional attachment, maanake ukaribu wa kihisia, kuingiliana kihisia, kwa maana wanandoa wanavyopendana, maanake hisia za mke na hisia za mume zinakuwa zinaendana sambamba. Hali hii inawapelekea mara nyingi kuwa na furaha, lakini hali hii inapelekea wanandoa hawa kuvumiliana katika mapenzi yao. Lakini hali hii inafanya wanandoa kila mtu kuridhika na mwenziwe kutokana na hali yake yoyote ile aliyokuwa nayo. Faida ya pili, wanandoa tunasema kwamba wakiwa na mapenzi, wakipendana, inaleta ile love assurance. Love assurance manake uhakika katika masuala mazima haya ya mapenzi. Kila mtu anakuwa anampenda mwenziwe kidhati na anakuwa na uhakika wala hana chembe ya hitilafu na mwenziwe. Na kama itapatikana hiyo assurance, uhakika wa mapenzi, basi kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza kuzalika. Moja, uaminifu. Pili, swala la kuepukana na unafiki. Lakini tatu, kubwa zaidi, kama wanandoa watakuwa wanapendana na kupata hiyo love assurance, inaweza kufanya pendo lao hilo kuwa imara zaidi. Faida nyingine wanandoa wanapoamua kupendana, tunasema ni huruma. Huruma ni nini? Huruma maana yake mmoja anapokuwa na tatizo, basi anahisi kama tatizo lake, kwa maana huruma inazaa kitu kinachoitwa empathy. Lakini si huruma tu, kwa maana wanandoa kuhurumiana, lakini tatizo la mtu mmoja au shida ya mtu mwingine au furaha ya mtu mwingine inakwenda kwa mtu mwingine, na hapa ndio pale wanandoa wanaposaidiana kwa hali na mali kutokana na huruma yao. Lakini huruma vile vile inazaa kitu ukarimu. Uko tayari wewe ukose na uweze kumpatia mwenzio. Kwa hiyo hiyo tunasema kwamba ni faida ya pili au ya tatu, sorry, kwa wanandoa kuweza kupendana. Faida ya nne tunasema wanandoa wanapopendana wanatangaza kitu kinaitwa protection, ulinzi. Kila mtu anakuwa anamlinda mwenziwe, si tu kumlinda kihisia, lakini kumlinda hata changamoto ya afya inapotokezea, mmoja yuko tayari kumsaidia mwenziwe kumpeleka hospitali, ama mmoja anapata tatizo, mmoja anamhudumia, atamkogesha panapostahili, atamnywesha dawa panapostahili, kwa sababu tayari kila mtu yuko tayari kumprotect. Na kama ndoa itakuwa ina protection, haiwezekani hata siku moja mwanandoa anazungumzwa vibaya na mtu mwingine alafu mwanandoa yule akasupport. Hapana, mwenzio akizungumzwa vibaya unakasirika na unamlinda kwa vivyo, hata kama kuna baadhi ya kasoro zipo, huna haja kuzielezea hadharani. Lakini mwisho kabisa, kama wanandoa watakuwa na upendo, faida yake inaleta umoja, mshikamano, hali kadhalika na usawa miongoni mwa hao wote. Sasa kama umoja na mshikamano na usawa utapatikana kwa wanandoa, unazaa kitu chengine, utiifu, unazaa kitu chengine, nidhamu na heshima. Lakini kubwa zaidi, upendo unamea na unanawiri zaidi. Tujitahidi kupendana. Uvumilivu unahitajika sana katika ndoa, lakini kasoro haziachi kutokezea. Kasoro zetu tuweke pembeni, lakini tuoneane huruma, hatimaye ndoa zetu zitakuwa ni imara, lakini vile vile Mungu ataziletea baraka nyingi katika maisha yetu. Asante. Pende mpenzi wako, pende mumeo, mpende mkeo kwa ustawi wa maisha yako na familia kwa ujumla.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.